Nataka kumshauri rais. Mimi nilimuona jana akiwa Siaya na nikaona vile alikuwa anazungumza. Niliona wananchi wa Siaya wao wametuambia ni wapi wanataka serikali iende. Wananchi wa Siaya nawapongeza sana na pia simuwapigie makofi.
Napiga makofi.
Hebu wapigieni makofi. Wananchi wa Siaya waliongea jana. Wakati William Ruto alisimama kuongea, wananchi wa Siaya walitulia kama maji kwa mtungi. Lakini wakati Sifuna aliongea about the government of William Ruto, wananchi wa Siaya walifurahia sana, wakapiga makofi.
Walipiga makofi.
Hiyo kuna kitu walituambia jana. Hata kama ndugu yangu hapa anatuambia watu wa Siaya tunajua wako wapi.
KD.
Watu wa Siaya wako kwa Geoffrey Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Hakuna. Hakuna.
Watu wa Siaya tuliona jana Gachagua, sisi kama bunge la Githurai, sisi hatupigi siasa za ukabila. Mimi nikisikia watu wanasema Gachagua ni mkabila, hizo mimi najua ni siasa zilitengenezwa huko State House, wakuje wauzie watu uoga huku, mambo za ukabila. Lakini Gachagua si mkabila. Kwa sababu gani niseme Gachagua sio mkabila? Gachagua walimuondoa kwa serikali sababu walijua Gachagua ndio mtetezi wa wananchi.
Hapo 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 hapo.
Gachagua ndiye alikuwa anazuia watu wasibomolewe manyumba. Lakini William Ruto sababu yeye ni akisema kitu lazima afanye, hataki akujua mwananchi wa kawaida. Akifanya campaign alisema hata wai uongozi yenye iliisha ile ya Uhuru Muigai Kenyatta, handshake government, ilikuwa inanyanyasa mwananchi wa kawaida. Yeye akasema akipata urais, akaenda kwa kanisa akapakwa mafuta, akadanganya mabishop vile aliweza kuwadanganya, lakini kumbe ilikuwa ni kondoo imejifunika ngozi. Amejifunika ngozi kudanganya watu, akapewa kura. Baada ya kupewa kura akaanza kubadilika, na alibadilika na mtu mwenye alimtafutia kura mingi zaidi Kenya hii alikuwa Geoffrey Rigathi Gachagua, kura milioni 5. Wewe unaweza kuwa William Ruto, unaweza kuwaje mjinga uache kura milioni 5 unafuata kura milioni hata ifiki milioni 2 Nyanza?
1.5 iko.
Namaanisha kura milioni 5
Nyanza kuna kura ngapi?
Hata hana imani.
Kuna kura ngapi Nyanza? Mimi naongea, mimi ni mtu ya Western. Mimi naongea nikisema mimi ni mtu ya Western na Rigathi Gachagua, wewe Western umekaribishwa, kuna kura zako huko. Hata kama watu wa Nyanza wao wenyewe wataamua wanafuata baba, sababu wao hawataki kufuata msimamo yao. Na mimi the next election, ndugu zangu wa Nyanza, tafadhali msifuate mambo ya Raila Amolo Odinga.
Tena.
Raila Amolo Odinga nimemfuata mara tatu nikimpigia kura yangu, sijaona akikalia kiti ya president.
Na tunafuata milele.
Tafadhali usikubali kura yako ipotee.
Mahali Raila
Haipotei raundi.
Ukifuata Raila Amolo Odinga, kura yako itapotea.
Haipotei raundi.
Itapotea. Hiyo ni utakuwa unafanya guesswork. Hatutaki siasa za guesswork. Nimefanya guesswork mara tatu, sipati kiti. Mara nne sipati kiti.
Unataka kunegotiate na kutoka
So huyu mtu wa Sugoi tunajua kiti alipata kutoka njia gani? Ni hii njia ya mlima ndio ilifanya akalie kiti. Sisi tunataka tuungane kama Wakenya, watu wa mlima, watu wa Western, watu wa Nyanza na watu wote Kenya mzima, tukue nyuma ya yule candidate tutaletewa na kina Geoffrey Rigathi Gachagua. So point ingine ni hii, nataka hii ripoti ya Ogolla ilinikasirisha sana. Mimi nilishangaa sana, serikali imetulia mwaka mzima, mwaka mzima wanakuja kuambia mwananchi wa kawaida ati ndege ilianguka sababu ya engine. Hiyo si ilikuwa ni kitu ya siku moja kwenda huko Kasoinok na kuangalia ndege ilianguka wapi na kupeana ripoti hiyo siku. Engine na hajatuambia ni nani hao walikuwa technician wa kutengeneza hiyo engine. Bado wako kazi hawa watu. William Ruto, umetuchezea kwa muda mrefu sana na mambo zako za affordable housing na housing levy umetuchezea sana. Na wewe you are on notice. Kaa ukijua umebakisha miaka 2. Iba vile unataka, fanya vile unataka. Hata ukitaka kuambia watu Kibaki aliambiwa must go. Uhuru Kenyatta akaambiwa must go. Moi akaambiwa must go. Wewe lazima utaenda. Wewe hata sikwambii must go. Wewe ni lazima tu utaenda. Upende usipende. Wananchi wamechoka na wewe. Wamechoka. Anaenda Sugoi. Tutakuweka kwa ile wheelbarrow ulikuwa unasema utaweka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe uende Sugoi na wheelbarrow yako. Wheelbarrow tumechoka na wheelbarrow. Ulidanganya watu na wheelbarrow. Mama mboga ndio hao wanahangaika leo hii, bodaboda ndio hao wanahangaika. Wale watu ulisema watakuwa ni serikali, hatuoni. Serikali ya mama mboga na bodaboda hatuoni. Saa hizi unajenga affordable housing, hatujui ni nani wataishi kwa hizo nyumba. Hatuna ripoti kamili ya kuonyesha hizi nyumba ni nani watapewa. Saa hizi nyumba zinaelekea kuisha na hakuna mwananchi mwenye ako na ufahamu yoyote kuhusu hizi nyumba. Hizi nyumba nashangaa na nishasikia kuna fununu ya kwamba hizi nyumba moja itakuwa pengine 3 million. Ni nani ataweza ku afford 3 million? Mama mboga, boda boda gani ata afford 3 million? William Ruto. William Ruto, wewe ulitoka ODM na mtu asikudanganye, ODM iko na wenyewe. Wewe ulihama ODM, wewe ndio ulisababisha Raila Amolo Odinga apoteze kiti ya urais, sababu ulimnyang'anya kura zake zile angepata Central. Saa hizi unakuja kutuambia ati wewe ndio unajua mambo ya ODM. Wewe hakuna kitu unajua ODM. Kutoka utoke ODM, usabue ile miaka umekaa nje ya ODM ukipinga ODM. Ulisema ODM ni watu wa kurusha mawe. Saa hii unarudia watu wa kurusha mawe. Watu wa siasa za fujo, unarudi kwa siasa za fujo. William Ruto, ulituambia watu ODM ni siasa za fujo, siasa za kuchoma magari za watu. Unarudia ODM kufanya nini huko? Hata ujifiche, hata urudi ODM uhang kwa koti ya baba hapo nyuma. Wewe tushakujua na tushakumaka. Hata usafishwe na sabuni na steel wool. Wewe tutakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Wewe William Ruto, kitu ingine nataka kukuambia, umekosesha watoto usingizi na hii kitu inaitwa University Funding Model. Hii kitu imesumbua wanafunzi, watu hata wajielewi, wazazi wamepotea, hata wajui wafanye nini. Please William Ruto, hatujaona president mwenye anakuja anabadilisha karibu kila sekta, kila kitu anabadilisha. Anataka imfavor yeye mwenyewe, juu yeye anataka mambo ya kupendelea na kuambia watu mambo ya uongo. Kuna kitu nimesikia ndugu yangu akiongea hapa ati hata Farouk Kibet akitoka watafurahia. Mimi nataka kumwambia William Ruto, hata nataka aweke Kibet mwingine hapo karibu State House ijai Kibet wengi, sababu yeye tushamjua ni mtu wa ukabila. William Ruto ni mtu wa ukabila. Kwa nini Kibet alimweka State House na ni Mkalenjin mwenzake, alafu unakuja kuambia Rigathi Gachagua yeye ni mkabila? Kivipi? Tunaona wale watu unapatia kazi. Tumeona broad based government. Umechukua ndugu wetu wa Nyanza wengi umewaweka kwa serikali yako. Watu wa Western walikupigia kura, hatujaona. Mudavadi siku hizi sijui alienda wapi. Nataka kujua Mudavadi alienda wapi. Wetangula alienda wapi? Hatumsikii. Wetangula hajashiba, ni nguvu za baba, ni magnet. Magnet ishaingia kwa serikali, ishawameza. So mimi nataka kumuadvise Mudavadi, please, na Wetangula, msingoje 2027 ifike ndio muhame, muanze kutoka saa hii, sababu hakuna nafasi ya spika yako huko. Hiyo kiti tunajua nani atapewa. Mudavadi, kiti yako tunajua ni nani anapewa. So usingoje 2027. Yangu yametosha. Asanteni sana kwa kunisikiza wanabunge.
Wanabunge.